Ujenzi umesimama
Toka mwaka jana mwezi wa 6 wa 7.
toka mwaka jana mwezi wa 6, sasa hivi ni 2023 mwezi wa 12, mwaka mmoja na nusu. Serikali imewaletea pesa toka mwaka 2021 kwa umaliziaji wa zahanati, si ndio hivyo? Ni zahanati au ni nini? Serikali imetoa milioni 50 2021 umaliziaji wa zahanati. Toka mwaka jana 2022 mwezi wa 6 ujenzi umesimama. Kweli? Tatizo
Fundi DC.
fundi amefanyaje? Toka mwaka jana mwezi wa 6, tatizo ni fundi.
Fundi kazini alikuwa hayupo.
Baada ya fundi kuondoka kazini toka mwezi wa 6 mlichukua hatua gani?
Tulimwandikia barua ya kumuomba kurudi kazini.
Alafu
Hakuja.
mkakaa
Hapana, tulimpigia injinia akasema, tukampigia injinia akamwambia nitampigia aje, lakini hakuja.
mkachukua hatua gani?
Naona tuliishia hapo.
Mwaka mmoja na nusu ya serikali milioni 50 imekuja, wananchi wanapata shida katika huduma za afya, pesa mmezikalia tu. Kwa serikali inalalamikiwa haijafanya chochote, hela imekuja eti fundi hakuja. Fundi yeye ni nani? Nyinyi ndio mlompa mkataba. Kamati ipo, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi. Mmefanya kazi gani katika kuhakikisha hizo pesa zinafanya kazi yake? Hata kama fundi ameleta ya kuleta, nyinyi mmechukua hatua gani? Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi njoo hapa. Kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi, sogea hapa. Njooni na wajumbe wote, sogeeni hapa. Yaani wote mnaohusika sogeeni hapa, wote mnaohusika.
Asante. Mimi naitwa Efes Jeremia Kibona. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya manunuzi. Tulienda kununua vifaa wilayani. Huyu fundi alisaini mkataba na mkurugenzi, hatukusaini naye sisi. Ndio maana tunashindwa, huwa tunapompigia simu anatudharau. Kwa hiyo hatuna nguvu ya kumfuata sisi fundi.
Kwani mkurugenzi anaishi wapi? Anafanya kazi wapi?
Anaishi wilayani.
Sasa nyinyi mlichukua hatua gani kumfikishia mkurugenzi ili yeye amuondoe huyo kama yeye ndo ameingia naye mkataba? Nyinyi mlichukua hatua gani? Sababu nyinyi ndio mko na fundi huku.
Ni kweli sisi ndio tuna fundi. Fundi anafanya kazi huku kwetu, lakini huyo fundi ni wa kule wilayani, sio wa kwetu huku.
Sawa. Fundi sio wa wilayani, ni wa kwenu. Kwani anajenga kule kwenye ofisi ya mkurugenzi au anajenga kwenye kijiji?
Anajenga kwenye kijiji.
Sasa baada ya yeye kumuona kwamba haendi, ndivyo mlichukua hatua gani nyinyi kama kijiji, nyinyi kama kamati?
Mimi hili toka mwaka jana nimeanza kulilalamikia. Hata mheshimiwa diwani nimewahi zungumza alipokuja kwenye kikao, nimewahi zungumza kwamba huyu fundi sisi hatuna nguvu, tunashindwa.
Kama anachosema mwenyekiti wetu hapa, ni kweli tumejaribu kufuatilia pale kwa injinia wa wilaya kwamba wewe ndio uliingia mkataba naye, hebu wewe uje. Kwa hiyo ilionekana kwa kweli injinia ndio chanzo, kwa sababu hakutaka hata kuja kuangalia na kuangalia ni tatizo gani ambalo linaendelea.
Kaimu mkurugenzi, mpigie loudspeaker tuambie tatizo ni nini. Sasa toka 2021 milioni 50, lakini toka mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi fundi kaingia mitini na wameleta kwako wewe ambaye umeingia makubaliano naye, lakini mpaka sasa hivi kimya. Changamoto ni nini? Halo,
Naomba nakusikia.
endelea.
Hello. Mawasiliano ya mwisho tulikuwa tumezungumza na mtendaji na tukapeana kwamba fundi aende, na fundi aliahidi kwamba ataenda. Sasa baada ya pale sikupata na feedback nyingine kwamba fundi ya kwenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba nichukue nione kwamba Fundi alipata sababu nyingine gani ya kutokwenda huko?
Lini ambao mlikubaliana fundi aje?
Ni muda mrefu kidogo, yaani ni muda mrefu kidogo. Sasa mimi bahati mbaya nilipoona kimya nikajua kwamba fundi alienda na zile kazi zilikuwa zimekamilika.
Injinia, nikuombe sana. Hiyo pesa tayari na miaka miwili toka 2021 pesa ya serikali imeingia, lakini fundi ana mwaka mmoja na nusu hayupo. Lisimamie, hakikisha kwamba huyo fundi, yani natoa siku 3 fundi huyo ameshaingia site.
Nashukuru mkuu.
Nisimamie hilo, natoa siku 3 fundi aingie site. Hatuwatendei haki wananchi, lakini pia tuitendei haki serikali, kwa sababu tayari tumeshaingiza milioni 50 toka 22 21.
Asante. Sawa, nashukuru.
Sawa?
Nashukuru mkuu.
Haya, na nipate mrejesho kutoka kwako.
Leo leo utaupata bosi.
Asante, nakutakia kazi njema.